Mzee Ngombale alizaliwa mwaka 1932 kwetu Kibatini Kilwa, sisi ni wa Matimba. Alizaliwa kule na baba yetu alikuwa mwalimu, kwa hiyo akahamishwa mzee akaja kufundisha hapa Kichwele kidogo na akaenda sehemu nyingine Miugwe kwenda kufundisha. Wakati huo mzee Ngombale amesoma Kichwele, amesoma Mchikichini. Baada ya kumaliza shule Mchikichini akaenda Kichwele. Unaona? Alipofika Kichwele akawa anakaa hostel ya Msimbazi. Akaenda mpaka darasa la wakati ule 9. Kumaliza 9 unakwenda kwa mtihani walipasi wawili, lakini nimesahau walivyoniambia, lakini akaenda Tabora School, Government School. Akamaliza form 4 kule mwaka 1954. Alipomaliza shule kule mwaka huo 1954 ndio wakati Mwalimu Nyerere ana ndio vuguvugu sasa la chama. Yeye akaja, baba yetu wakati huo alikuwa mwalimu wa shule ya Miono. Kutoka Miono alipelekwa Msoga kwa Kikwete pale, wana shule yao. Wakati huo ilikuwa shule ya serikali, maana baba yetu alikuwa anafundisha shule ya serikali. Lakini wakati huo tukio linatokea yeye kumaliza form 4, tulikuwa Mkange huko huko Miono. Mimi bado niko primary school. Sasa alipokuja pale akatoa ripoti kwa baba kwamba yeye ameshamaliza shule na ameona kwamba kwa kuwa amechaguliwa aendelee na masomo Makerere, itabidi aondoke. Sasa hiki kitu ninachowaambia ni sasa wengine hawakijui. Mzee alivumilia kukua na Mwalimu Nyerere na akifanya kazi ya kuuza kuku. Akaja Dar es Salaam, anakwenda na rafiki zake wanauza kuku. Namkumbuka rafiki yake mmoja alikuwa anaitwa Kitabu, walikuwa wanauza kuku, lakini jioni wanakwenda kwa mwalimu wanaongea naye na nini. Mwalimu akamwambia basi ufanye kazi. Akafanya kazi, nafikiri ni government press, sikumbuki vizuri. Alifanya kazi kidogo, baadaye ikatoka proposition ya chama kumpeleka Rufiji, akawa katibu wa chama Rufiji. Alafu promotion nani, scholarship zikaja, alichaguliwa yeye Kingunge, jina lake ni Kaetan, manake yeye amebatizwa, jina lake ni Kaetan, yeye Kingunge na Kaetan na Paul Rupia Kisenge na wenzie watano wakapewa scholarship ya kwenda Liberia. Akarudi kwa baba, kwa sababu wakati walifarakana na baba. Akamwambia sasa, mzee, unajua mimi sasa nakwenda kusoma Ulaya, wewe akafurahi. Mimi wakati sasa nasoma Santa John Bosco Middle School Goba, ile shule moja hapo. Wakaja kuniaga yeye na baba kwamba anakwenda Liberia. Kwa hiyo akaenda Liberia. Ilipotokea mtafaruku kule Liberia kidogo, kwa sababu Mwalimu Nyerere kabadilisha siasa huku, wakafukuzwa. Lakini yeye kwa sababu alikuwa mchezaji mzuri sana wa mpira, wazee wa Yanga wanamjua, alikuwa timu yake Yanga, alikuwa anacheza mpira vizuri sana, watu wa Mission Kota, yeye mtu wa Mission Kota. Sasa baada ya pale, yeye Liberia alikuwa anacheza mpira sana. Kwa hiyo wa Senegal, University ya Senegal na Liberia na nini, wakaomba wewe usiende huko, njoo huku umalizie masomo yako, ili acheze mpira kule Senegal. Kwa hiyo akaenda Senegal. Ndio maana nafikiri kwa akili zangu anayeongea Kifaransa wa kwanza katika nchi hii alikuwa mzee Kingunge, kama kuna mwingine sio. Akaenda kule akasoma, akaenda na Ufaransa akasoma, akarudi hapa nafikiri mwaka 67, sikumbuki. 67, 65, something like that. Na niwakumbushe wa Tanzania, Rais Senghor alikuja hapa Tanzania kutembelea Tanzania mwaka 65, sikumbuki vizuri. Ulikuwa mkutano pale Jangwani, aliyekuwa anatafsiri kutoka Kifaransa kwenda Kiswahili na kutoka Kiswahili kwenda Kifaransa kwa Mwalimu Nyerere na huyu alikuwa mzee Kingunge.
Mheshimiwa Kingunge Ngombale Mwiru ni sehemu ya historia ya Tanzania.
Kwa sababu historia ya Tanzania ukiacha ile ya Maji Maji na ya wakongwe waliokuwa wanapingana na ukoloni, historia ya karibuni ile ya CCM na TANU, yeye alishiriki katika mambo mawili. Moja, katika kudai uhuru, kwa sababu alijiunga na chama cha TANU siku 5 baada ya kuanzishwa mwaka 1954. Sijui kama nyinyi mnajua hata 54, sijui nafikiri hata wazazi wenu walikuwa hawajazaliwa. Kwa hiyo yeye akajiunga akiwa kijana kwenye zile harakati za kudai uhuru wa Tanganyika. Na baada ya hapo, kwa sababu ya potential, chama cha TANU kilimpeleka nje ya nchi kwenda kujifunza na kusoma ili baadaye arudi kuendeleza mapambano na kushiriki katika uongozi wa Tanganyika mpya, Tanganyika wakati huo. Kwa mzee Ngombale amefanya kazi nyingi sana, nyingi katika TANU, katika umoja wa vijana TANU Youth League, na mpaka tulipopata uhuru mwaka 1961.
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjiomba, taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.